Itakayofuata tutapeana ratiba ya kufanya mkutano wa hadhara hapa Mliba, ili wananchi wasiseme kwamba mbunge amekuja amejifungia na makada wenzake na watumishi, alafu wananchi ametusahau. Chama hapa kinafuatilia utekelezaji wa ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi, na watumishi wote wa serikali mmeitwa kwa sababu ni sehemu ya serikali. Kazi mnayofanya mimi na nyie ni kuwahudumia wananchi, ambaye ataulizwa baada ya miaka 5 na wananchi kwamba mlituahidi tutafanya, mjafanya, chama ndio kitaulizwa. Na sisi wagombea kwa wakati huo na viongozi ndio tutakaojibu maswali hayo kwamba tulipata fursa tulifanya nini. Mwenyekiti, ndio lengo la kikao. Katika mradi mkubwa wa shilingi milioni 498 ambayo Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, mpigie makofi Mheshimiwa Rais, katika fedha ya Uviko, fedha ambayo imekuja Tanzania trilioni 1.3 ya mkopo nafuu kutoka Benki ya Dunia. Sisi Mheshimiwa Rais Mama Samia ametupa fedha shilingi bilioni 2 na milioni 400 katika jimbo hili. Tumejenga madarasa kamili 22 na Mliba. Mmepata Mliba sekondari madarasa mangapi?
Viwili.
Vyumba viwili kamili milioni 40. Bungureri piga makofi kwa Mama Samia. Fedha ya Uviko tumepata jimbo hili, tumepata fedha ya kujenga ICU, jengo la wagonjwa mahututi Nyamwaga. Kazi ni kubwa kweli kweli na kazi inaendelea. Lakini katika fedha hiyo ya barabara ya Uviko, nyewe wenyewe pia mmenufaika hapa kata ya Mliba. Mradi wa maji ambao tumepeleka Itilyo, fedha ya Mama Samia milioni 498. Mradi ule utahudumia kata ya Itilyo, kijiji cha Itilyo, Nyankoni, Kangaliani na kijiji cha Kuboli. Na tulisema kwa sababu Kuboli ni karibu na Itilyo na mradi wa maji una uwezo kuhudumia maeneo hayo, Kuboli anapata maji kutoka Itilyo. Fedha ya Mama Samia, fedha ya Uviko. Hiyo ni Kuboli. Wamepata barabara, wana zahanati, watapata maji. Piga makofi kwa Mama Samia. Hapa tulipo. Nyie Mliba kama kijiji mmepata madarasa hapo. Hapo nazungumza kuna milioni 42 katika kituo cha afya. Sasa hivi ninapozungumza jioni ya leo, mafundi wapo saiti wanafunga pampu ya maji kwenye kituo cha afya Mliba. Hapa ninapozungumza, mkitoka diwani wenzako mkakague, wanafunga pampu. Nilikuja juzi nikakuta kuna mama yupo pale anataka kujifungua, mume wake ametumwa akafuata maji nyumbani. Nikamwambia meneja RUWASA, Mheshimiwa Rais Mama Samia ni mwanamama na anapenda akina mama na amesema anatoa ndoa kichwani, na hapa ni kituo cha afya kinahudumia kata 6. Mtu kutoka Nyanungu Mliba, Kegonga Mliba, Kuihanja Kibaso Mliba, Itilyo Mliba, Nyansincha Mliba, lazima kituo hicho kiimarishwe. Na makubaliano ya baraza la madiwani kwamba fedha zijazo tutakarabati kituo cha afya kionekane kinahudumia kata 8. Hii inapaswa kuwa hospitali, sio kituo cha afya, kwa idadi ya watu ambao wanahudumiwa katika eneo hili.
Sema Waitara.
Tumefanya kazi hiyo hapa Mliba. Barabara zenu zinalimwa. Tagari nimepeleka fedha, mabati yangu kwa mkono nimepeleka, mfuko wa jimbo nimepeleka. Unaona sasa hata fedha CSR tumepeleka pale Tagari. Ingawa kwenyewe kuna maneno sana ya kibaguzi. Hata chaguzi ambazo mnafanya hapa mnaulizana umetoka Tagare, Mliba, Koboli. Watu wa kata moja, Muhingese, Mliopo. Ndio mambo yanayofanyika hapa mwenyekiti. Hamtaendelea. Hamtaendelea. Mnapaswa kuchagua watu kwa sifa. Kama mna mtu ambaye anaweza kaunganisha, mtu ambaye anafanya maendeleo, mtu ambaye atakijenga chama, mtu ambaye atatetea, hata kula rushwa, hata wahujumu, chagueni bila kumuuliza koo. Nataka uchaguzi wa design hiyo. Hii kata katika kata ambazo nimependelea katika uongozi wangu na nimepata ushirikiano mkubwa kwa mheshimiwa diwani na Mheshimiwa Rais Mama Samia ametupa nguvu. Hapa nyie tumepata fedha ya TARURA ya barabara. Majimbo mengine walipata milioni 500, mengine wakapata shilingi bilioni 1, mengine yanasubiri apewe. Hapa Tarime vijijini nilipata shilingi bilioni 1 na milioni 500. Lakini hiyo fedha shilingi bilioni 1.5 ndio hizo barabara zilizolimwa hapa. Na fedha barabara ya Tagare imetengewa fedha. Kinachotokea ni kwamba kazi zimekuwa nyingi. Mfuko pocha ya mama imetema fedha za kutosha, makandarasi wamechanganyikiwa, wanakimbia kimbia kazi, lakini fedha zipo kwenye kaunti. Piga makofi kwa Mama Samia. Kwa Utaratibu Mheshimiwa Rais Samia amebadilisha. Sasa hivi huwezi kutangaza tenda bila kuwa na fedha. Ukiona tenda imetangazwa, kama ni mkandarasi changamkia tenda, fedha ipo na hakuna mtu anakopa. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Wale wambea wambea ni ambao hawajui siasa. Rais Mama Samia ndo rais wa kwanza katika jimbo hili kuleta fedha nyingi za maendeleo kuliko rais wote waliopita. Na ndio kweli nitakutajia hapa ili wale wambea wambea waipate fresh. Na nataka salamu hizi zifike vizuri kwa wale wambea wambea, kwa wale wanafiki. Sababu nilikuwa na ubunge hapa, mimi sikuwepo. Mimi niligombea ubunge hapa 2010. Wazee wakaniambia wakati hujafika. Mimi nikakubali matokeo. Nimetoka hapa nikaenda kama mbunge wa Ukonga. Siku na nimehama kutoka Chadema, nimeingia CCM. Kwenye kampeni walikuja wazee wa mila kutoka hapa. Alikuwa Mzee Gabrieli, Mzee Bikebe, walikuwa Mzee Mahando Tembo. Na Mzee Mahando Tembo ndio mwenyekiti wa mila ya Wairegi. Baada ya uchaguzi na apishwa wakanipa ngao. Wakaniambia uligombea ubunge 2010 wakati haukuwa upande wako. Sasa umekuwa mbunge wa Ukonga, tunakuhitaji nyumbani. Hata nilipoamua kurudi hapa Ukonga sijui, kurudi hapa Tarime sijui. Spidi ilikuwa kubwa kuliko kawaida. Na nikaja hapa, nanyi mnajua mambo niliyofanywa hapa ni mengi makubwa. Sasa nitakwenda kwenye historia. Yaani watu ambao walinipinga kipindi kile, kuanzia kura za maoni, kura za jumla, mpaka leo kwenye vijiwe, wao wanaamini yule alikuwa mtiania ndio mbunge wao mpaka leo. Na mimi nimesema waendelee kuamini hivyo. Mheshimiwa Rais ndio rais wa nchi hii, Mama Samia Suluhu Hassan. Hakuna rais mwingine aliyopo hapa. Na huyo rais ndio mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Lakini Rais Mama Samia ametoa fedha shilingi milioni 400 zimeenda kujenga kituo cha afya Manga. Wameshapaua, kazi inaendelea. Mheshimiwa Rais Mama Samia ametoa fedha milioni 500 kwenda kujenga kituo cha afya Bumera Kitenga. Kazi inaendelea na Mwenge juzi uliweka jiwe la msingi. Mheshimiwa Rais Mama Samia ametoa fedha tunajenga kituo cha afya kule Susuni Kiongera, mpaka mkoa kata Susuni. Lakini Mheshimiwa Rais ametoa fedha shilingi milioni 500 kwenda kujenga kituo cha afya Kuihancha. Tumetanguliza milioni 100, kazi inaendelea. Mheshimiwa Rais ametoa fedha mradi wa maji umeenda Manga Mtana. Mradi wa maji umeenda Bumera Kiongera. Mradi wa maji umeenda Susuni. Mradi wa maji ninapozungumza leo Sirari kuna mradi wa maji taa zinawaka. Rais hajaishia hapo. Mheshimiwa Rais Mama Samia ametoa fedha milioni 600. Tunajenga shule ya sekondari kutoka kidato cha kwanza mpaka cha sita Sirari, Keruba, na juzi Mwenge kutoka juu la msingi. Mheshimiwa Rais ametoa fedha shilingi bilioni 1 tunajenga shule ya sekondari Nyasalicho kata ya Binagi. Niendelee au nisiendelee? Mheshimiwa Rais ametoa shilingi bilioni 4 kujenga shule ya sekondari ya mfano ya wasichana inajengwa hapa Kisangura. Mheshimiwa Rais ametoa fedha za mabweni, tumepeleka Nyanungu, tumepeleka Gibaso sekondari, Nyamwaga hili, Nyamwaga JK, tumeweka mpaka Nyaibara sekondari, tumeenda mpaka Inchugu sekondari na Nyanungu sekondari. Na mwaka ujao Inchugu sekondari inakuwa high school, Nyanungu sekondari itakuwa high school. Watoto wote wakifaulu hapa wataenda Nyanungu, hataenda maeneo ya mbali.
Sema mheshimiwa.
Mama Samia oye! Wambea oye! Niendelee au nisiendelee? Hata ile kata Itirio kupitia mfuko mkono Mheshimiwa Rais ndio nimeambia pale nyumbani angalau maji yametoka ya bomba. Piga makofi Mheshimiwa Rais. Lakini tumeteseka sana hili jimbo kwa miaka mingi sana. Kwenda mjini. Kuna watu walikuwa ukienda Tarime ukiona mvua imenyesha, kama una pikipiki unalaza au ulale ardhi kauke upite upande. Uongo kweli? Leo katika jimbo hili kutoka Kamasara mpaka Kiongera, kutoka Kiongera uende Kitenga, kutoka Kitenga uende mpaka Susuni, utoke Susuni mpaka uende Nyamuhonda Kiterere, kata mpaka Sirari, nenda mpaka Gwitiryo, nenda mpaka Mbogi, nenda mpaka Keruba, nenda Nyanungu, nenda Karakatonga. Hakuna mahali ambapo nakwama hata na gari ndogo. Hapa jimboni leo kwa historia natumia gari ya premium ndogo kabisa.
CCM oyee! Tumepata fedha, tunalima barabara na kazi inaendelea. Na Mheshimiwa Rais ameelekeza hakuna mbunge ambaye anabaguliwa. Yaani hakuna jimbo linapewa fedha nyingi kwa sababu ni waziri au fedha kidogo kwa sababu ni mbunge. Wote ni wabunge wa Tanzania na rais anahudumia Watanzania ambao ndio waajiri wake. Sio mtu mmoja mmoja. Lengo ni kuleta umoja. Lengo ni kutotoa mwanya kwa ufitinishi ili tuanze kugombana. Tufanye kazi ya maendeleo katika jimbo hili na wilaya ya Tarime. Na kazi hiyo imefanyika. Haya mnayozungumza hapa Mliba, chukueni muda, pangeni hata safari, tembeleeni kata zote. Hakuna kata ambayo haina keki ya Tarime Vijijini. Hata kwenye halmashauri nimewambia madiwani, tukiweka fedha mezani tugawane, kila kata ipate mgao wa eneo hilo. Nataka niwaambie jimbo la Tarime Vijijini lina fedha nyingi sana. Lina fedha nyingi kwa sababu hatuna maendeleo, sio kwa sababu hatuna fedha, ni kwa sababu ya uongozi. Wapigaji walikuwa ni wengi. Watu wakigombana gombana hawafikiri maendeleo, wanafikiri namna ya kulipiza kisasi. Tukasema hapana, hii tuikomeshe. Mkaniunga mkono, nashukuru sana, hongereni sana. Leo mimi ni mbunge wa jimbo, ninasikia Nyerere anafanya vikao vya usiku Mliba ambavyo vinaitwa na katibu wa kina mama ana coordinate. Ameleta hapa madera ana amepokea. Ameleta majiko ya gesi hapa amepokea. Ameleta pesa hapa amepokea. Na hapa amejiandaa kufanya vikao vya usiku, agawe pesa ile andiko kwa katibu wa kina mama hapo kwenye kata hii. Na jana walikuwa na kikao pale CMG. Nyerere na timu yao kina mama hao ambao mkono, lakini Agnes Boro mbunge Vitimaro mkoa wa Mara. Wametoka hapo wameenda Serengeti. Hawa ndio wametumwa kuzunguka kutafuta kura za mwenyekiti wa mkoa na kwa sababu wanapata watu wanapata ushindi. Mbunge wa jimbo maana yake hatafanya kazi ya maendeleo. Ataanza mabishano na watienea. Ataanza kujihami. Hii miradi mizuri ambayo tumeshafanya inabidi tuache, tufanye mapambano ya kujipanga 2025. Je, mwenyekiti tutafika tukiamua hivyo? Nataka niwaambie mambo haya mjue kwamba mtu akiamua kujibu mapigo tusilalamikiane. Maana inawezekana pia. Sasa vikao vyote ambavyo nakaa mimi najua. Nikasema niwaambie viongozi wa CCM. Chaguzi zote mlikuwa mnashindwa, si kwamba CCM haipendwi. Mnafanya makosa kwenye uchaguzi. Mnachagua watu wa watu badala ya kuchagua watu wa Chama cha Mapinduzi. Unatakiwa uchague mwenyekiti wa kata wa CCM, katibu wa kina mama wa CCM, sio katibu wa kina mama wa Nyerere. Hiyo haitakiwi, kwa sababu hawa tangu Nyerere, kwa mfano kumuuliza katibu wa kata hiyo kina mama, mimi si mbunge, amewahi kuita baraza la wanawake akaniita mbunge rasmi uwezeshe kina mama wawezeshe. Nimewahi kuitwa hapo? Sina mwaliko wote ule kwamba mbunge anakaa jirani, mbunge ni mbunge wangu, nao kina mama wana vikoba, wana vikundi. Tumwalike mbunge au mgeni rasmi atuchangie, atunyanyue. Hao kina mama wataki kunyanyuliwa? Si yeye kuitwa na katibu wenu. Kila nikipata taarifa Nyerere amepita, Nyerere amekuja, wako busy. Tunachagua watu ambao eti watu wachaguliwe wakae wasubiri uchaguzi ujao 2025. Nataka niwaambie baada ya uchaguzi huu wa ndani ya chama ipo kazi kubwa ya kufanya. Mwakani tunajiandaa na uchaguzi wa serikali za mitaa, na wapinzani nao wanajipanga, wako macho. Kwa hiyo tunataka viongozi ambao la mgambo likilia 2024 2024 watafute kura za vitongoji wa CCM, wenye viti wa CCM, na jimbo hili nataka kijani tupu, sitaki mpango mwingine. Tunataka viongozi wa design hiyo. Tunataka viongozi ambao hawatawekwa mfukoni. Tunataka viongozi ambao tukienda kwenye uchaguzi 2025 tunatafuta kura za Mheshimiwa Rais Mama Samia, tunatafuta kura za mbunge, sio lazima wao Waitara, mbunge wa CCM. Tunatafuta diwani wa CCM, sio lazima Mniko, diwani wa CCM. Hao watu wawe mstari wa mbele. Hatuchagui watu ambao unampanga kwenye kampeni anakuambia una shilingi ngapi. Hauwezi kushinda vita kama una waaskari wa design hiyo wanaofika bei. Watu ambao wachaguliwa kupewa madera. Sasa tufanye sasa ya hovyo kabisa hapa. Haiwezekani.
Wa vijana unamtukana mbunge. Alafu unataka mbunge akupe mpira, akupe jezi, uwe na timu ya kata. Inawezekana kweli?
Haiwezekani. Dhahiri kabisa.
Unafanya kazi kwa mwelekezo ya mtiania. Mtiania ambaye leo 2022 hajawa mbunge wa jimbo hili. Bado ni mtiania, unasubiri unang'ang'ana naye. Tutaenda 2025 kwenye kura za maoni, apite michakato yote, bado ni mtiania kwako, mbunge yupo. Utaenda kwenye kura za maoni, hiyo miujiza kumshinda mbunge aliyopo kwa kazi kubwa anafanya, na Mheshimiwa Rais anamsaidia sana, na chama sijui itakuwaje, bado unasubiri. Unaendelea, huyu aende kwenye vikao, mbunge amepeleka faili la miradi ya maendeleo aliyoleta Tarime mapinduzi makubwa kupitia kwa Mheshimiwa Mama Samia na chama chake na madiwani wako hivi intact. Wewe upo na mtiania, alafu vikao viteue, uje hapa ukauza sura kwa wananchi wakuchague. Inalozungumza 2026 utafika huku utakuwa umechoka sana. Utafika huku utakuwa umechoka sana.
Sana.
Na wakati huu kumbuka mbunge yupo kazini. Na mbunge anatakiwa kusapoti kwenye jumuiya yako. Nikija hapa kwenye maeneo ambayo nimeyataja watu wako bize na watiania. Lakini wanauliza mnikumsabi hivi huyu Nyerere amechangia bunge shule ya msingi, sijawahi kumuona. Pale kubali kwa hakuna kitu. Ukija hapo Takale hakuna kitu. Mlima Kumwika hakuna kitu. Wapi Madera sasa?
Tagare anaelekea Madera tu, Tagare kitambo sana.
Kwa hiyo nikamwambia subiri kwanza tuone utaratibu unavyoenda. CCM oye.